Kauli ya Rais Samia inataka judge strong kudifa na alichokisema Rais Samia, na hata kama Rais Samia hatapiga simu kwa jaji kumwambia fanya 1 2 3.
Ndio.
Kuna feeling ya jaji kuamini kwamba anatakiwa ambebe rais kutoka katika ile aibu aliyoisema wakati anaongelewa na Kikeke. Kwa kauli ya Samia inaweza ikaleta shida sana katika shauri hili, shida kubwa sana, kwamba rais ameutangazia ulimwengu, BBC imeandika, kila mahali imekuandika kwamba kuna kiongozi wa upinzani ana terrorism charges.
Ndio.
Sasa leo mahakama inatakiwa iende ikaseme hakuna, huyu kiongozi hahusiki, na ndio maana wanachokitaka sasa, ambao taarifa tulizonazo sisi, wanataka wamfunge Mbowe, inatoka kumfunga kimenomeno. Yani kufungwa kimenomeno, yani kufungwa kimenomeno ni kwamba shauri hili halina sifa za kukufunga, lakini tunakufunga kimenomeno.
Kwa kulazimisha.
Yani unalazimishwa kuingia jela. Wakishalazimishwa kuingia jela, wafanye kama walichofanya kwa Sugu. Sugu alimfunga kimenomeno. Mamake Sugu akaumbwa sana, akapata pressure na sukari. Mimi nilikwenda kumsalimia mara mbili Mbeya wakati Sugu yuko magereza. Nilienda kumtia mamake moyo magerezani kule Mbeya. Mamake analia full time, pressure iko juu. Anasema mwanangu anakufa jamani, mwanangu anakufa, anakufa, mwanangu anakufa, mwanangu anakufa, mwanangu anakufa.
Maskini.
Mamake Sugu alipozidiwa na isi madaktari wakakommunicate kwamba huyu mama kurecover ni miracle.
Maskini.
Ikabidi Sugu wampardon ili Sugu mama yake mama yake Sugu asife Sugu akiwa jela. Sijui kama unafahamu.
Ndio.
Kwa hiyo Sugu alimpardon, mama yake Sugu alifariki kwa sababu ya yale tension na pressure.
Of course.
Sasa ili kumsafisha mama ni lazima mwenyekiti afungwe kimenomeno. Alafu mama anaweza tu akakaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, uchaguzi umepita, anampardon mwenyekiti. Akishampardon mwenyekiti, mmeendelea na court of appeal. Court of appeal inaweza kuja kumsafisha, lakini at least yeye anakuwa anajenga msingi wa kwanza wa kwamba alifungwa, alikutwa na hatia. Lakini kumbuka, wakimkuta Mbowe na hatia ya ugaidi, kwa sababu ni mwenyekiti wa chama cha Chadema Taifa, na hayo matendo unaona hizo statement walizokuwa wanasoma soma mahakamani, maana yake wanaweza watakuwa na nguvu sana ya kuvimaliza na kutunga sheria mbaya juu ya vyama vya upinzani, na ndicho wanachokitaka kukifanya. Na ukitaka kujua ni mkakati mkubwa sana kwa kwamba tumfunge kimenomeno huyu mtu, ni namna jaji alivyokataa pingamizi la kwanza ambalo lilikuwa ni genuine, na namna ambavyo amekubali kwamba hoja za pingamizi la pili zina mashiko, lakini anawapa fedha upande wa serikali. Yaani maana yake ni kwamba mimi wewe nakufunga. Sasa Mbowe anatakiwa afungwe kimenomeno, na wakati Mbowe anafungwa kimenomeno, serikali inatengeneza utaratibu wa kuzimisha vyama vya upinzani kufanya kazi za siasa. Utaratibu huo mmojawapo umetangazwa leo na Jaji Mtungi. Jaji Mtungi umeona statement yake ya leo?
Ndio.
Anaalika vyama vya siasa vikakae na IGP kuongea utaratibu wa kufanya kazi za siasa. Umeona wapi wewe? Kazi za siasa zimeidhinishwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria za nchi. Sasa ameita vyama vya siasa na stooges wao wakiwemo wengi tu, vyama vidogo vidogo ambavyo vimetengenezwa nao vitakuwemo vingi tu. Watakwenda kukubaliana kitu kibaya sana ambacho ndo kinakwenda kuzimisha kabisa kazi za siasa ndani ya nchi. Yaani ni mkutano mbaya sana. Wanafanya nini? Wanamuondoa mama kwenye liability yake aliyosema kwamba mikutano ya siasa isubiri mpaka nijenge uchumi na makongamano ya katiba yasubiri. Kwa sasa hivi hiyo liability anainunua Jaji Mtungi, wanamuondoa mama ili watakapokwenda United Nations waseme kwamba hata hivyo msajili wa vyama vya siasa ameita vyama vyote vidogo vya upinzani nchi nzima, wameshiriki hawa, wameshiriki hawa, wameshiriki hawa, na wamekubaliana mambo kadhaa haya hapa. Kwa hii ni kuonyesha kwamba kuna hatua imepigwa, lakini vile vile wanakwenda kutengeneza mechanism za kufanya kazi ya siasa kuwa ngumu, lakini kwa njia ya busara.
Ujanja sio busara.
Yaani kwamba tumekubaliana Yani tumekubaliana kwa pamoja, vilishiriki vyama 12 na katika vyama 10 tulikuwa na maazimio kadhaa, na katika maazimio yalikuwa na hoja tofauti tofauti. Vyama viliamua kupiga kura na vyama 8 vilikubaliana kwa pamoja, vyama hivyo vikiongozwa na Cheo Mrema wa TLP, John Cheo, hivyo vyama hivyo vya yule dada aliyepewa ukuu wa mkoa kule wapi kule Iringa. Wamekubaliana kwamba kwa sababu sasa hivi kuna ishu vile vile ya maradhi na vile vile kuna ishu kwa kweli uchumi umeharibika, mikutano ya hadhara isubiri kwanza na mambo ya katiba mpya. Ndio sababu yule wa Zanzibar alishasema kwamba sasa hivi katiba mpya sio kipaumbele, sasa hivi kipaumbele ni chakula na maisha ya watu. Hao ndio wanakuja kwenye kikao cha Jaji Mutungi. Kwa hiyo Jaji Mutungi anakuja kununua liability ya Mama Samia kumprepare kwenda United Nations meetings.
Ndio.
Kwa kuna hatari, demokrasia ya Tanzania inaharibika kuliko ya Guinea. Guinea ni mbaya mno. Yaani Tanzania sasa hivi ni mfano bora wa demokrasia Afrika Mashariki na Kati kuliko ya Kongo, kuliko ya Rwanda, kuliko ya Burundi, kuliko ya Uganda.
Yaani sisi ndio worst.
You can imagine haya mambo yanafanyika Tanzania, Uganda hayafanyiki. Hayafanyiki. Kwa hiyo mwenyekiti anashtakiwa kisiasa. Kwa hiyo anayeweza kumtoa mwenyekiti pale ni political will. Na hii tusichange. Kuna tatizo limezuka sana Tanzania sasa hivi. Na laliona kuna mpaka viongozi wenzetu wa upinzani wanalisema kwamba jamani, na Fatuma siku moja aliongea, na mimi nilikuwa na ujinga huo. Fatuma siku moja akakaripia hapa, nikarudi kwenye akili kwamba jamani, huyu mama anashauriwa vibaya. Rais hawezi kushauriwa vibaya kwa sababu rais ndio mshauri mkuu namba moja wa nchi. Huyu mama anashauriwa vibaya, watakuwa ni wasaidizi wake. Hii lugha ni strategy ya usalama kabisa ya kumclean. Hivi rais ambaye anashauriwa vibaya anafaa kuwa rais wetu? Yani rais ambaye anashauriwa vibaya, anakubali kushauriwa vibaya, anafaa kuwa hata monitor wa darasa la tano? Sasa wana shift liability kutoka kwenye wajibu wake wa urais kwenda kwenye vitu ambavyo havina mamlaka. Ndio sababu mimi nimeuliza hata leo kwenye Twitter.
Ndio.
Sasa wewe Jaji Mutungi unasema polisi na vyama vya upinzani wakutane tuongelee kamata kamata na kuzuia mikutano. Hivi Jaji Mutungi hajui kwamba Mama Samia ndo amezuia mikutano ya hadhara? Jaji Mutungi hajui kama Mama Samia amesema makongamano ni chokochoko? Jaji Mutungi hajui? Jaji Mutungi hajui kabisa kwamba Mama Samia pamoja na kusema kwamba sasa hivi tuna maradhi, hajui Mama Samia ndio anaongoza kukusanya watu Tanzania? Waziri Mkuu Majaliwa anaongoza kukusanya watu Tanzania? Anajua matamasha yanaendelea, clubs, watu wanaendelea na clubbing na nini, ulevi unaendelea, mabaya yako wazi. Hawajui. Hata Jaji Mutungi anapokwenda kukutana na IGP na vyama vya siasa, wanakwenda kutengeneza utaratibu, smooth procedure ya kuzuia kazi za siasa, na huu ni mtego mbaya sana. Na mimi ndio sababu nimemuomba katibu mkuu wetu na mwenyekiti wetu kwamba tuna haja ya kukutana kwenye Central Committee to discuss hichi anachopendekeza Jaji Mutungi, kwa sababu Jaji Mutungi habini ni unafiki, mnafiki, na unategemea mtu kama huyu anakuwa mnafiki kwa kiwango hicho kwamba njooni tuongee kwa nini polisi mara wamesema clear kwamba tunazuia mikutano kwa sababu tunataka kujenga uchumi. Kauli polisi mara amesema kauli ya rais. RPC Mwanza alisema taarifa tulionayo kutoka kwa sasa hivi tumeambiwa na rais tuzuie makongamano yote, tutabadilika baada ya taarifa nyingine kubadilika.
Ndio.
Kwa huyu ameleta matatizo makubwa kabisa Tanzania ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia. Ndio aleta matatizo makubwa. Na Mbowe akifungwa, afungwi na mtu yoyote ule.
Ndio.
Anafungwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu alishamhukumu.
Yes.
Hata kesi haikusomewa komito. Ni hayo tu Maria, na atakuja baadaye.
Ya lazima.